Ya mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu katika chaneli yetu. Ni wakati mwingine tena na wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri. Nikukumbushe tu mdau wa soka, kama bado huja subscribe chaneli yetu, cha kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyopo chini ya video hii, lakini pia hakikisha unabonyeza hicho kikengele ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo utakazo kusogezea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya kimichezo. Bwana, mchezo mkali kabisa, mchezo mzuri wa NBC Premier League ambao umewakutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Dodoma katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Mchezo mzuri tumeushuhudia na tumeshuhudia mbinu za makocha zikitawala zaidi katika mchezo huo, lakini mnyama Simba Sports Club amefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na tumeweza kuona goli la klabu ya soka ya Simba limepatikana kwa mkwaju wa penalti. Moja kati ya kitu ambacho kinalalamikiwa na mashabiki wa soka na maswali mengi wanajiuliza, penalti ya Simba jinsi ambavyo imeweza kupatikana. Bana, tumeweza kuona Mohamed Hussein Tshabalala akifanyiwa faulu ndani ya boksi la penalti na mwamuzi kuweza kuweka mkwaju huo wa penalti na kuifanya Simba Sports Club kupata goli moja na kuibuka na alama zote tatu muhimu katika mchezo wa leo. Bana, lile lilikuwa ni goli halali kabisa ambapo tumeweza kuona mchezaji yule wa Dodoma Jiji hakuweza kucheza mpira kabla, aliucheza mwili wa Mohamed Hussein na Mohamed Hussein kuweza kuanguka chini katika eneo la 18 na kocha kuweka mkwaju wa penalti na kuifanya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli moja. Na goli hilo limeipa Simba Sports Club alama tatu muhimu katika mchezo wa leo. Hivyo Simba Sports Club mpaka sasa wapo nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, una maoni gani zaidi kuhusu penalti ya klabu ya soka ya Simba ambayo ameipata katika mchezo huu wa leo dhidi ya Dodoma?